Amina. Wapendwa, nikisema amina, kuona nimefika mahali hapa mara tena, sababu nilikuwa nimehamishwa, lakini Mungu ni Mungu.
Yesu.
Mungu anatenda mambo ya ajabu. Nimefika mahali hapa mara tena. Pia ninasema asante kwa mpendwa, sababu kuwa mwaminifu mbele ya Mungu nayo ni neema.
Yo. Nimemshukuru.
Mpendwa alilia mbele ya Mungu, aliyatabakia tu mjane, na hapo hapo kwa ajili ya maombi ambayo alionyesha Mungu, na tayari Mungu alisikia maombi yake, na tunashukuru kwa ajili ya uaminifu wake, sababu kuwa na mtu mwaminifu ni neema.
Yes. Yesu. Oh. Amen.
Asante.
Yo, haleluya. Haleluya Baba.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Wapendwa, Mungu ni mkubwa sana. Bethsaida tubane Mungu. Mungu iko mahali hapa. Kweli nashukuru Mungu sana tena sana, mwenye aliniongozaka kuwa Mkristo mtoto wa Bethsaida. Mungu wetu apewe sifa milele. Juu yeye anaonaka vya mbali na karibu.
Amen.
Sikujua kagisi niliingia kama hii kanisa. Kumbe Mungu aliandaa, alikuwa anajua vyenye ndapitia kule mbele, akaanza nisogeza karibu na kwenye ndapata neema. Namshukuru Mungu sana. Wakati nilipatwa na shida, nilikuwa niko voyage, nikaita batoto munipatie papa niongee naye juu niko namtafuta kutelefone simupate. Munisamee ndaongea kwa urefu. Sasa naambia watoto wanipatie papa, watoto wananiambia hapana mama, papa angalia nalala. Kumbe papa iko maututini, mi sijue. Sasa mi naita mtu mwingine mwenye iko himbi, minamwambia uende kunyumba uangalie kama kunyumba biko hai. Njo anapanda moto, anafika kunyumba, anakutana papa baisha mubeba mwila Afrika. Ananiita, ananiambia mama, papa iko hospitali lakini hali haiko mzuri. Pale pale nikaita mama visionnaire. Sasa mimi naita mama, mama kaniambia usiogope, tayari tulishakuwa na message na tuko kukanisa, tuko na maombi ya 3 jours, na ile hitaji iko parmi ya mahitaji yetu tuko naombea. Usiogope, Mungu atafanya. Juu ni neno ambao Mungu ametualika. Wapendwa, Mungu iko hapa. Kweli Mungu iko hapa. Usicheze na hii madhabahu. Mwenye ataingia mwa hii kisima na nia mbili, hapa kuko baraka na kuko laana. Kama unaingia mwa hii kisima, ingia wewe tu. Usiingie na roho mbili. Usiingie na vituruturu. Juu hapa kweli kuko Mungu mzima. Wapendwa, Mungu awabariki. Kazi yenye mlifanya sina gharama kuilipa, lakini wa milele awabariki. Watumishi, wajakazi, nyie wote wenye mlikuwa mnapanga maprograme bakufika asubuhi, bakufika magharibi, Mungu yeye pekee atabariki. Huyu baba kwenye ametoka, vraiment ni Mungu alimrudisha. Alifanya 2 semaines mkoma, hajitingizake, hasemake, hakuna lolote. Unagusa kumigulu, migulu ilishaka kale. Unagusa meno, meno ishafungana. Lakini maombi ya hii kisima ikamtosha kwenye sina cha kulipa vraiment. Batumishi, mbingu zitabalipa. Mamangu na babangu, hii akili Mungu aliwapatiaka ya kujua ongoza kila kitu, Mungu awabariki. Batumishi mulipangia programme ya kuomba, baliomba, bajakazi baliomba na mbingu zilisikia.
Fuatilia kipesa, mulitunga mkono mama. Chakula yenye uliletaka, ile chakula ilikuwa dawa. Juu baba alikuwa hakulake, haisi kunya na bui, lakini mama alileta chakula, tukajiuliza kama ni chakula dawa, kama ni nini, tukakosa. Juu baba alikula polepole tu iko tena mimi nashukuru Mungu sana. Saa yenye anatoka mswe banaleta faktiri. Wapendwa, tubane Mungu. Mungu njo yote. Kuko kwenye watu wanaweza kuacha, lakini Mungu anakutosha. Lakini wa milele alizirika, tukalipa ile faktire pamoja na maombi. Juu nileta faktire nikapatia mama, mama omba juu ya hii faktire, juu sina kwenye ndatosha hii pesa. Kweli zilikuwa za mingi, operasio ya kichwa inakula makuta sana, madawa zilikuwa zilishamaliza za mingi, lakini Mungu wa MCSA alizirika, makuta zote zikaonekana na tukatoka ndani ya hospitali. Utukufu wa milele.
Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, wewe ni Mungu wa kweli uliyejifunua kwa mtumishi wako Musa. Aende ambie wana wa Israeli ya kwamba yeye ni Jehova aliye na ataendelea kuwa, na ni ule Mungu Baba yetu tunaye muabudu mahali hapa, tunayemtumikia Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kazi umefanya kwa ajili ya ikuple baba yangu Mungu, kwa ajili ya baba kumwondolea mauti. Sifa ni zako Bwana, heshima zikurudilie mpendwa. Mfalme wa falme ni wewe, ule jana leo na miaka na milele wabadiliki. Endelea na kumgusa mtumishi wako, kumurétablir à 100%. Yesu Kristo, amani kwa maisha yake, uponyaji kamilifu kwa mwili wake, kiroho na kimwili. Mungu Bwana wa mabwana, utembee pamoja na yeye, awe mshindi, ashinde lakini asishindwe, hata na adui wote wanasimama mbele yake wasambarazwe kwa njia saba, kama vile neno lako linasema. Bwana, ushukuriwe Bwana wa majeshi. Mungu, tangu sai iwe amani kwake, iwe amani katika nyumba yake. Bwana wape Mungu, mahali pote walipungukiwa upazidishie Bwana wa mabwana, urétablir finance yao Mungu, uitie kwa ngazi za juu Mungu, Bwana wa majeshi. Amen.
MCSA.